Mnamo mwaka 2006 na mwaka 2008 Uganda iligundua mafuta. Hivi sasa unafanyika utaratibu wa kuchimba mafuta hayo na kuyasafirisha kwa bomba kutoka Uganda hadi Tanzania kwa ajili ya kuuza katika masoko ya nje.
Wakati watu wakidhani kwamba mradi huu umesimama labda pengine kwa sababu ya maamuzi ya bunge la Ulaya, ukweli ni kwamba mradi unaendelea, na leo nitakuonyesha tangu visima yanakochimbwa mafuta mpaka pale yatakakopelekwa, mradi unaendeleaje na umefikia wapi. Mradi wenye thamani ya trilioni 8 kati ya Tanzania na Uganda kusafirisha mafuta yaliyogunduliwa Uganda kuyapeleka Tanga kisha kwenye soko la dunia. Mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki ni kwamba mafuta yatakuwa yakizalishwa katika visima hivyo eneo la Hoima, kisha yatasafirishwa kutoka huko nchini Uganda kupitia bomba ambalo ndilo linajengwa kuja katika mkoa wa Kagera, kisha yatakwepa eneo lote la Ziwa Victoria bila kupita kwenye maji, kisha yatapita katika mikoa kadhaa ya Tanzania ikiwemo Tabora na Singida, kisha yataingia katika mkoa wa Manyara na kuingia mkoani Tanga, na katika eneo la Chongoleani Tanga ndiko kutawekwa matenki na mafuta yatakuwa yakihifadhiwa hapo kabla ya kupelekwa katika soko la dunia.
Mradi huu unajulikana kama mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP, ambao unasimamiwa na kampuni ya EACOP Limited. Inakadiriwa kuwa takribani mapipa 216,000 kwa siku ya mafuta ghafi yatasafirishwa na bomba hilo kwenda kwenye peninsula ya Chongoleani mkoani Tanga nchini Tanzania, ambapo yatajengwa matanki kando ya bahari ya kuhifadhia mafuta hayo kabla ya kupakiliwa kwenye meli na kusafirishwa. Hivyo basi, uwepo wa bandari ya Tanga nchini Tanzania ni kichocheo kikubwa cha mradi huu wa kimkakati baina ya nchi mbili, yaani Uganda na Tanzania, kufanywa kwa pamoja. Tanzania inahusika moja kwa moja katika mradi huu mkubwa wa kimkakati kama mwanahisa kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini Tanzania, TPDC.
Lengo la ziara hii tumekuja sisi kama EWURA kuangalia maendeleo ya huu mradi wa bomba la mafuta kutoka huku Hoima Uganda hadi kufika Chongoleani Tanga. Na nyuma yangu naona kuna matengi pale. Yale matengi ni mafuta ambayo yamegunduliwa na yakawekwa mle. Pale kuna mapipa kama 38,000 ambayo yapo kwenye matenge haya yote, na huo ni ushahidi kabisa kwamba wenzetu wa Uganda wamegundua mafuta, na hiki ndio kisima cha kwanza kugundua unachokiona kushoto kwangu, na hapa nyuma yangu kama unavyokuta yanaendelea maelekezo ya nini ambacho tunaendelea na ziara hii.
Mradi huu unakadiriwa utakuwa na jumla ya visima 51 au zaidi vya uzalishaji mafuta ghafi katika maeneo ya Tilenga na Kingfisher nchini Uganda, ambapo mafuta yamegundulika. Bomba la kusafirishia mafuta litakuwa na urefu wa kilomita 1443. Kati ya hizo kilomita 296 zipo nchini Uganda na kilomita 1147 zipo nchini Tanzania. Bomba linapita katika mikoa 8 ambayo ni Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara na Tanga. Vilevile bomba hili litapita katika wilaya 24, kata 134 na vijiji zaidi ya 180. Mabomba yatakuwa na kipenyo cha inchi 24 na baada ya kuunganishwa yatafukiwa chini ya ardhi ili kulinda mazingira katika maeneo yaliyohifadhiwa na maeneo yenye mito, yani river crossings, na bomba litapitishwa chini ya mito, yani riverbed. Bomba hilo litakuwa na vituo 6 vya kusukuma mafuta, yani pumping stations, na vituo 27 vya kupasha joto bomba la mafuta, heating stations, kutoka Kabale, Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga nchini Tanzania. Shughuli mbalimbali za ujenzi wa mradi huu mkubwa wa bomba la mafuta upande wa Uganda tayari zimeshaanza.
Hapa tulipo ni bado tupo Uganda, ambapo tupo sasa pale bomba litakapoanza kutoka hapa kuelekea Tanga. Hapa panaitwa Central Processing Unit, ambapo ndipo kiwanda kikubwa kabisa kitakuwepo chambua maji na mafuta.
Yaani hiki kitakuwa kinafanya separation ya maji na mafuta yakishatoka kwenye visima. Baada ya hapa mafuta yanaelekea Tanga na maji yanarudishwa kwenye visima tena kwa ajili ya kuweza kucontrol reservoir ile ambayo inakaa na mafuta. Kwa hiyo hii ndio point ya kwanza kabisa ambapo bomba lile tunaloongelea la kilomita 1400 litakapoanzia. Mimi kama mmoja wa wataalamu wa utafutaji wa mafuta na gesi nimefarijika sana kuona kazi inayoendelea hapa kwenye field hii ya Kingfisher, ambapo ndipo visima vya upande wa huku wa Kingfisher vitakapoanza kuzalishwa. Kwa hiyo tumekuta maandalizi ya uchimbaji wa visima ambavyo vitachimbwa katikati ya ziwa Albert, mahali ambapo vitaanziwa kuchimba. Tumeona maendeleo, wameshatengeneza vile visima tunaita zile sela, zile pipe wameshaziingiza chini, zile conductor tayari wanasubiri ligi ije itue, ambayo tayari wametuonyesha leo, na ligi iko njiani, imeshaondoka China, wanategemea kufika ndani ya mwezi mmoja itakuwa iko hapa. Hiyo ligi itaanza kuchimba visima hivi hapa ambavyo tumeviona sasa hivi, pana visima 15 ambavyo vyote vinaingia kwa kutumia horizontal drilling ambayo itachimba katikati ya ziwa Albert, ambayo ni teknolojia ya kuepuka kuharibu mazingira. Unachimba kwenye sela moja visima vyote 15 badala ya kuwa na site 15. Sasa unakuwa na site moja visima 15. Kwa hiyo katika kuharibu mazingira unakuwa umedhibiti. Na katika kazi zetu sisi za kudhibiti bomba la EACOP ambalo sisi ndio tutalisimamia ujenzi wake na uendelezaji wake na pamoja na kutoa vibali na leseni zote, tunaona maendeleo ya huku kwenye uchimbaji, yani upstream, yamekuwa yako vizuri. Kwa hiyo kwa kuangalia uzuri na spidi inayoenda huku kwenye utafutaji, kwenye uchimbaji wa visima, vivyo hivyo tunatakiwa tukaendeleze, tukahamasishe upande ule wa ujenzi wa bomba na wenyewe uende kwa spidi ili waweze kumaliza kwa pamoja.
Nchini Tanzania nako shughuli mbalimbali kwa ajili ya ujenzi huu zinaendelea kwa kasi. Tuliweza kutembelea baadhi ya maeneo ambako mradi huu utapita na kujionea haya.
Leo tupo hapa ambapo ni Muleba, wilaya Muleba. Ndo tumeingia Tanzania tukitokea Uganda ambako tulikuwa tukiendelea kufuatilia kazi za mradi wa EACOP kuanzia kule ambako mafuta yatazalishwa mpaka kule yatakakoenda kuishia Tanga. Kwa baada ya kumaliza kutoka Uganda tumeingia leo Tanzania na tuko hapa ambapo kutakuwa na pump station namba 1 ambayo ndio namba 3, ambayo ni namba 3 kwa sababu namba 1 na namba 2 ziko Uganda. Kwa hiyo hii pump station namba 3 ndio ya kwanza kwa Tanzania, inaanzia wilaya ya Muleba na tutaendelea kuzifuatia pump station zingine mpaka tutakapofika Tanga. Hapa Isoje ambapo kuna kiwanda kikubwa kitakuwa hapa. Kiwanda hiki ni kile cha kuweka insulation kwenye mabomba, yani tunaita coating yard, ambapo mabomba yatawekewa insulation ili kuweza kuzuia joto, kwa sababu mafuta haya yatatakuwa yachemshwe, yanachomwa, yanachemshwa ili yaweze kuflow kwa sababu ni mazito. Kwa hiyo uzito wake ule unasababisha yale mabomba tuyaweze kuyawekea, tutayawekea hiyo insulation ili kuzuia upotevu wa joto. Kwa hiyo hiki ndio kiwanda ambacho kitatengeneza yale mabomba na kuyawekea insulation. Baada ya hapo yataondoka kwenda site kwa ajili ya kuunganishwa, yani kufanyia welding ili yaingizwe chini ya ardhi. Na kiwanda hiki kitakuwa ni kimoja kwa upande wa Tanzania. Kinategemea mabomba zaidi ya 6,000 ambayo yatafanyiwa coating hapa kwa ajili ya kupelekwa kwenye wayleave na kuweza kuunganishwa na kuwekwa chini ya ardhi. Na kiwanda chenyewe kimeshafika, kiko Kahama tayari kwa kuja kufungwa hapa.
Hakuna jambo lisilokuwa na changamoto. Hapa ni Umoja wa Ulaya na bunge lake ulivyoamua kuiambia kampuni kuu ya Total Energies kuachana na mradi huo na kwamba mradi huo utaharibu mazingira. Mradi ambao ndio mkubwa zaidi duniani katika miradi itakayosafirisha mafuta ghafi ya moto, yani heated crude oil pipeline.
One of the longest and biggest pipelines in the world, and this pipeline is running through my country, Uganda. It's running through my country to Tanzania, and so many households are going to be lost. So many people are going to lose their
Baadhi ya watu huko Ulaya waliandamana wakiipinga serikali ya Uganda kwamba isifanye mradi huo.
Who are we? Who are we?
I call upon
Hata hivyo, wananchi wa Uganda nao wakaamua kuandamana kwa namna yao. Waliandamana huku wakipambana kusema kwamba Umoja wa Ulaya uache serikali yao ifanye kazi.
African crude pipeline is safe. We are here to tell European Union to stop meddling on our oil. Our oil is our hope. Yes. Our oil is our future. Yes. And our hope of source of employment.
Katika maeneo ambako mradi huu mkubwa wa bomba la mafuta umepita, wananchi wameweza kufidiwa vipi?
Mimi kwa jina naitwa Cecilia Saleh. Hapa naitwa Bukombe, lakini kitongoji Sambara. Zamani nilikuwa huko kwangu nikahama nikapelekwa kwa mpangaji, tukahama tukaja huko. Sasa hivi huku tunaona vizuri tu, mbona hakuna shida kabisa. Yaani tunashukuru tu kwa kutuhamisha kule kutujengea kanyumba.
Usisahau kutuachia maoni kwenye sehemu ya comment na kulike video hii. Mradi huu unaitwa EACOP Limited, East African Crude Oil Project. Urefu ni kilomita 1443, asilimia 80 ikiwa Tanzania, asilimia 20 ikiwa ni Uganda. Kutakuwa na vituo sita vya kusukuma mafuta, vinne vikiwa Tanzania, viwili vikiwa Uganda. Mafuta yatauzwa nje na mradi una gharimu bilioni 3.5. Wamiliki wenye share ni pamoja na kampuni ya Uganda ya mafuta asilimia 15, UNOC, TPDC ya Tanzania asilimia 15, Total ya Ufaransa asilimia 62, lakini pia kampuni ya Sinopec ambayo inaubia kati ya China na Uganda asilimia 8. Unaambiwa mradi huu utapokea fedha kutoka serikali ya Uganda, lakini pia kutoka mashirika ya nje na benki za nje ikiwemo Benki ya China ya Viwanda na Biashara ICBC, China Industrial and Commercial Bank, lakini pia Sumitomo Mitsui benki ya Japan na Stanbic Bank branch ya Uganda. Zote zitatoa fedha kwa ajili ya mradi huu, mradi wa bomba la mafuta la kutoka Hoima nchini Uganda kulikogunduliwa mafuta kwenye visima vya mafuta yanakotolewa mpaka kupeleka Chongoleani Tanga, ambako ndiko yatahifadhiwa kisha kuuzwa kwenye soko la dunia.